Uchunguzi wake dhidi ya shambulizi la Al-Shabaab lililotekelezwa siku ya Jumamosi katika kambi mbili za polisi katika maeneo ya mpaka wa Kenya na Somalia.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na viongozi mbalimbali kujadili hali ya usalama kaskazini mwa Kenya, Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo pia alikiri kupotea kwa maafisa wawili wa polisi, ingawa hakubaini kama wametekwa nyara, kwani amedai idara ya polisi inawasiliana na maafisa hao.
Lakini kama anavyoarifu Ali Manzu, viongozi wa kaunti ya Garissa wameilaumu serikali kwa kuzembea katika kutekeleza wajibu wake wa kutoa ulinzi kwa wote.
Kuna utepetevu miongoni mwa maafisa wa usalama sehemu ya Garissa baada ya mashambulizi mawili kuripotiwa katika kambi za Abdi Sugo na Damajale, kaunti ya Garissa. Hii ni kulingana na viongozi wa Garissa wakiongozwa na gavana wao Nadhif Jama. Viongozi hao wameilaumu serikali kwa kuzembea katika kutekeleza wajibu wake wa kudumisha usalama katika eneo zima la kaskazini mashariki mwa Kenya.
They have crossed into our country, into our county. We are sad kwamba there was a laxity. And I want to say kwamba laxity ya security on the border kama hiyo sio kitu ambayo tungependa itendeke tena.
Lakini kwenye mkutano mwingine hapa jijini Nairobi na baadhi ya viongozi wa kaskazini mashariki, idara ya polisi ilisema hali ni shwari katika sehemu ya Garissa, huku polisi wakiimarisha msako wa kuwatafuta wahalifu hao.
Normalcy has come back now because we have 50 of security in those areas. And again, we realized that the attack came from outside the country, some of the remnants of Al-Shabaab.
Idara ya polisi haikubainisha iwapo kuna Wakenya walitekwa nyara kama ilivyoripotiwa na Al-Shabaab, kwa kusema wamefanya mawasiliano na maafisa waliodai kupotea.
I think for now, we are saying that we have only two officers that we were not being able to account for them, but definitely we have some contact with some of them, and definitely either they are still in the country in the bush, looking for their way back, but they are still alive.
Aidha, mkutano huu ulijadili mashambulizi baina ya jamii za Gare na Degodia eneo la Ramu, uhasama ambao chanzo chake bado hakijabainika.
Kusema kweli, sababu hii hatuelewi. Hawa watu wetu hata waibi ng'ombe, hatuimani ng'ombe. Wengine wanafanya cattle rustling, wanaiba ng'ombe. Sisi tunauana, tunaondoka.
We want to appeal to the communities wherever they are to stop any hostilities and engage in development, because development right now has been brought to their doorstep.
Siku mbili baada ya uvamizi uliopelekea maafisa wawili wa polisi wa utawala pamoja na raia wanne kuuawa katika eneo la Liboi huko Garissa, polisi imesema kwamba tayari imeweza kuwasiliana na maafisa wawili ambao walikuwa wametekwa nyara. Hivyo basi hivi karibuni basi huenda wakapatikana. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.